Mimi naitwa Maida Waziri, ni mkandarasi, mkurugenzi wa kampuni ya Ibra Contractors Limited, ni class 1. Tunafanya kazi za civil, kazi za building, electrical, mechanical na ICT. Kwa kweli nina furaha kubwa sana katika mkutano huu wa leo ambao tumekuja CRB wameuandaa. Ni mkutano wa majadiliano kati ya makandarasi na CRB kuangalia changamoto zetu na mafanikio tuliyoyapata katika kipindi chote. Tumefurahishwa sana sisi kama makandarasi kwa mkutano huu wa leo kwa sababu kuna mambo mbalimbali ambayo yameelezwa ambayo ni changamoto zetu kama wakandarasi. Lakini kikubwa ambacho mimi ninakipongeza sana katika mkutano huu, ninampongeza sana Mheshimiwa Rais ambao ametamkwa sana katika mkutano huu kwamba ametambua sekta binafsi kwamba ndio injini ya uchumi katika nchi yetu. Na kiukweli imeelezwa hapa kwamba kuna miradi mikubwa sana ambayo ipo, miradi ya REA, miradi ya EACOP, miradi ya Standard Gauge na mingine mingi. Na tumeelezwa kwamba katika mwaka ujao wa fedha wakandarasi tutapewa fursa kubwa sana ya kufanya hii miradi, na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi ametuasa kwamba tushirikiane, tuungane, tuweze kufikia miradi hii kwa kuwa serikali kwa mwaka huu imeweka mkakati kwa makandarasi tufanye hizi kazi kubwa. Na mimi nasema kama mkandarasi mwanamke tuko tayari, na ukiangalia niko class 1, namweleza waziri kwamba tumeshajiandaa tayari na tunasubiri miradi hiyo tuweze kuifikia. Lakini pia imeelezwa kuhusiana na changamoto zinazotupata kwenye performance bond, advance payment guarantee, kupitia bank guarantee au kupitia insurance. Mheshimiwa Waziri amewaasa watendaji wa insurance wawe waadilifu, wawe waaminifu, ili hizo insurance ziweze kuaminika na kutambulika. Zinatambulika, lakini sasa unakuta kuna ujanja ujanja wakati mwingine unatokea, ndio maana unakuta serikali wakati mwingine wanazikataa kutumika kwenye miradi mikubwa. Lakini naamini sasa kwa mikakati na mpango huu na mkutano wa leo utaleta tija kubwa sana, na sisi wakandarasi tutakaa sehemu nzuri. Lakini pia kuna matumizi ya force account ambayo yamezungumzwa sana leo hapa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumeona kwamba taasisi za kiserikali zilizokuwa zikifanya miradi hii sasa wanaingia kwenye ushindani kama sisi tunavyoingia kwenye ushindani, na tunakuta kwamba wakandarasi pia tunashinda na tunafanya hizi kazi. Kwa hiyo tunapongeza sana serikali kuamua kupunguza matumizi ya force account na zitumike tu pale katika baadhi ya miradi na iwe na kikomo. Lakini unakuta jengo la bilioni 20, bilioni 10 linaingia kwenye force account. Hii ni kuparalyze wakandarasi wa ndani hasa kwenye kazi za ujenzi wa majengo.